الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله. Bado tuendelea na ghazwatu Badrin, vita la Badr, na jana tumezungumza utangulizi ya vita kama hivi au vita kama hii, tukaeleza kwa nini hii vita kuitwa ghazwatu Badrin al-Kubra, na vile vile tukaeleza tarikh na siku ambayo kwamba imefanyika ndani yake vita kama hivi. Na jambo la tatu tukazungumza fadhila na khasais ya vita vya Badr. Bado leo tuko katika utangulizi. Jana alikuwa tuzungumze sababu al-ghazwa au sababu hadhihi al-ghazwati, sababu ya hii vita, lakini wakati ikatumalizikia hatukuanza kueleza sababu ya vita kama hivi au vita kama hii kutokea. Leo tutaanza hapa hapa sababu al-ghazwa, sababu ya vita ya Badri kutuka. Sahibul kitab anatuambia kana sababu hadhihi al-ghazwati al-azima, ilikuwa sababu ya hii vita iliyokuwa kubwa, huwa nayo hiyo sababu, atoa sababu ya vita, iqbalu Abi Sufyan ibn Harb min ash-Sham fi 'ir liquraish 'azimatin, ni kuelekea Abu Sufyan ibn Harb kutoka katika mji wa Sham. Alikuwa yuko ndani ya safari au msafara wa Kikureishi iliyokuwa kubwa sana. Msafara kama huo, Abu Sufyan au ulama wanasema fiha amwalun lahum, ndani ya huo msafara kuna mali zao hawa Makureshi, wa tijaratun, na kuna biashara. Wahiya, na huo msafara, nafsul iri allati, ni nafsi wa hule msafara ambao kwamba aflatat min ar-rasuli, ilimshopoka Mtume sallallahu alayhi wasallama fi ghazwati al-Ushairati, katika vita vya Ushaira, hina dhahabiha, wakati wa kuenda kwake, min Makkata, kutoka katika mji wa Makka, ila Shami, mpaka katika mji wa Sham. Ufupi wa haya maneno na kuelezwa sababu ya vita kama hivi kufanyika, ulikuwa huu ni msafara wa kibiashara, msafara ambao kwamba imebeba mali mingi sana wa Kikureishi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata habari kwamba Makureshi wameandaa msafara fulani, na msafara kama ule lengo ni kwenda kufanya biashara katika mji wa Sham.
Mtume akawaambia masahaba, sisi tutokeni tuende tuvamie msafara kama ule, tuchukue mali waliokuwa nayo wale Makureshi au msafara kama ule. Lakini Abu Sufyan alipata habari. Habari aloipata kwamba Waislamu wametoka, lengo na shabaha ni kuja kuvamia safara au msafara kama huo ambao kwamba ni wa kibiashara iliyokuwa inaenda Sham kwenda kufanya biashara. Na msafara kama huu, kiongozi wa msafara kama huu alikuwa ni Abu Sufyan. Alikuwa ni mtu mjanja sana, ni mtu aliyokuwa mwekevu sana. Aliposikia kwamba hawa Waislamu wametoka, masahaba wametoka kwa lengo ya kuvamia msafara kama huu, akabadilisha njia, akaenda ile atariqu raisiya, akaacha, akachukua njia ya kichochoro ambayo kwamba si wengi ambao kwamba wanaojua njia kama hiyo, na huu ni ujanja aliokuwa nayo Abu Sufyan. Sasa ikawa msafara ilipokuwa yaelekea Sham kwa ajili ya kwenda kufanya biashara, msafara kama huu ikawashopoka Waislamu, hawakuweza kupambana na msafara kama huu. Sasa Mtume alipata tena habari mara ya pili. Habari aloipata kwamba msafara sasa yatoka Shami kuelekea Makka. Mtume akawaambia wale masahaba, tondeni tukavamia msafara kama ule wa Kikureshi wa kibiashara, twende tuchukue zile mali waliokuwa nayo. Lakini kuna jambo ambayo kwamba lawezekana ikatia mushkil. Mbona masahaba wanaamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume anawaambia twendeni tukavamie msafara kama ule, yani unaonekana ndani yake hichi kitendo kuna kitendo cha kiujambazi. Lakini ulama wanasema ilikuwa sio kitendo cha ujambazi, bal zile mali ambao kwamba Makureshi wamekwenda kufanya nao biashara ni zile mali ambao kwamba masahaba walipogura kutoka katika mji wa Maka wakaenda Madina, kila kitu, mali yao, majumba yao wamekwenda kuacha katika mji wa Makka. Sasa ilipokuwa wale Waislamu walipotoka katika mji wa Makka wakaenda Madina, wale Makureshi wakachukua zile mali Waislamu, zile majumba ya masahaba walizoacha ndani ya mji wa Makka, zile majumba wakaziuza. Sasa tukaambiwa kwamba zile mali ambazo kwamba wanakwenda kufanya nao biashara ni mali ya Waislamu. Sasa Mtume anawaambia masahaba, zile mali ambazo kwamba Makureshi wamewatuma watu fulani kwenda kufanya biashara, zile ni mali zetu, wameuza majumba zetu, wamechukua mali tulioacha ndani ya mji wa Maka, twendeni tukavamie msafara kama huo. Na dalili ya kwamba zile mali waliokuwa nayo Makureshi kwenda kufanya biashara kwamba ni mali ya Waislamu, ulama wanasema sisi hatujaeleza, kuna ghazwatun al-kubra, ghazwatun al-Badr al-kubra, kuna vita ambayo kwamba ni ya Badri ni ndogo, na hawa masahaba walipotoka ilikuwa yasemekana ule msafara wa Kikureshi imewashopoka Waislamu, hawakuweza kuwapata wale. Kama nilivyosema, Abu Sufyan alibadilisha njia, lakini ulama wanasema waliotoka katika ghazwatun al-Badri al-Sughra, vita vya Badri iliyokuwa ndogo, waliotoka kwa ajili ya kwenda kuvamia msafara kama ule, lakini hawajapambana na msafara, walikuwa wanasema ni almuhajiruna peke yake, ni wale waliotoka Makka peke yake, wale watu wa Madina hata hakuna mmoja alioshiriki. Masahaba walipotoka mara ya kwanza, kwa kuonyesha kwamba wale ilikuwa wametoka kwa lengo na shabaha kwenda kukomboa mali waliopokonywa na Makureshi. Msafara kama huu imebeba mali mingi sana.
Wakanat iruhum alfa ba'irin, wanasema ule msafara tu yasemekana ilikuwa imebeba ngamia 1000. Hebu niambie, ilikuwa ni msafara wa kimali kiasi gani? Imebeba ngamia 1000. Wakanatil malu 50,000 dinarin, na mali ilikuwa ni dinari 50,000, dinari 50,000. Na ulama wanasema dinari moja tu inalingana na 5 gharamin min dhahabin, yani ni gharamu 5 ya dhahabu. Dinari moja tu ilikuwa ni kubwa, na wao wana dinari 50,000. Wanasema walam yakun li ahadin min Quraishin, hakuwa yoyote miongoni mwa Makureishi au miongoni mwa Mkureishi auqiyatun au uqiyatun fama fawqaha illa ba'atha biha ma Abi Sufyana. Anasema kila alokuwa na auqiya au auqiyatun, uqiyatun wanasema ni kipimo cha mizani ambayo kwamba inalingana na gharamu 200. Kila alokuwa na auqiya, kila alokuwa na mali kiasi fulani na zaidi, alikuja akaleta mali yake kwa Abu Sufyan, akamwambia nenda ukatufanyie biashara. Kila mmoja yani alitumana mali yake kwa Abi Sufyan. Ulama wanasema illa Huwaitibu bin Abdul Uzza, isipokuwa huyu Huwaitibu bin Abdul Uzza hakupeana mali yake kwa huyu Abu Sufyan. Ulama wakasema falidhalika, basi kwa ajili ya hilo kana takhallafa an Badrin, anasema kwamba wale Makureshi walipotoka wakaenda katika uwanja wa vita vya Badri, huyu Huwaitib bin Abdul Uzza hakuenda kupigana katika vita vya Badr, kwa sababu wale Makureshi waliotoka ili wakaja wakapigana katika vita vya Badr, inasemekana ni wale waliopeana mali zao kwa Abu Sufyan. Sasa kwa sababu sasa wametoka, wanatoka ili lengo na shabaha ni kuhami mali yao ambao kwamba Waislamu wametoka kwa lengo ya kuvamia. Lakini nimesema tunatumia lugha hii, lakini lengo ni kuregesha mali zao ambao kwamba wamepokonywa. Sasa ikawa ilipotokea tukio kama hili la Ghazwatu Badr, Huwaitib ibn Abdul Uzza hakutoka. Kwa nini? Kwa sababu hakupeana mali yake, na wale wametoka kwa lengo la shabaha ni kwenda kuhami zile mali zao. Wakana fiha 30 rajulan, na yasemekana ilikuwa ni watu 30 au 40 au ni watu 40. Maana yake kwamba hawa ambao kwamba Makureshi wamewachagua kwa lengo na shabaha kwenda kufanya biashara walikuwa ni watu 30 au watu 40. Angalia hata min haythu al-adad walikuwa ni watu wengi sana. Na miongoni mwa hao wanasema Makhramatu ibn Naufal wa Amr ibn al-As, yani kila ambao kwamba amechaguliwa na Makureshi kwa lengo na shabaha kwenda kufanya biashara, walikuwa wote ni watu ambao kwamba wana akili kubwa, wote ni watu ambao kwamba wanajua kufanya biashara. Hata huyu aliochaguliwa kuwa ni kiongozi, subhanallah, Abu Sufyan alikuwa ni mtu dhakii sana, ni mtu aliyokuwa anajua mbinu za biashara. Ndio hata aliposikia kwamba Waislamu wanakuja kuvamia msafara wake, alibadilisha ile njia ambayo kwamba inayojulikana, akachukua njia ya kichochoro ambayo kwamba haijulikani. Yani ni watu ambao kwamba Makureshi wamewaamini. Sasa hapa bila shaka kwa hii mazungumzo ndogo tumeelewa sababu ya vita vya Badri kutokea. Tumesema sababu ni Waislamu wametoka kwa lengo na shabaha kwenda kurudisha zile mali zao waliopokonywa walipokuwa wanaishi ndani ya mji wa Makka. Sasa Waislamu wametoka kwenda kuregesha zile mali zao, na wale Makureshi waliokuwa ndani ya mji wa Makka wakasikia Waislamu wametoka kwenda kuvamia msafara wao. Sasa na wao wakatoka kwa lengo na shabaha kwenda kuhami zile mali zao.
Hawakutoka kwa ajili ya vita, na Waislamu hawakutoka kwa ajili ya vita. Wale wametoka kwa ajili ya kuhami na hawa wametoka kwa ajili ya kuregesha mali zao. Tumeelewa sababu ya vita. Jambo la pili, tahayyur rasuli sallallahu wasallama wa baraka alaihi wa khurujuhu ila Badrin. Mtume sasa kujiandaa na kutoka kwake kuelekea katika uwanja wa Badr. Katika riwaya iliyokuja katika vitabu vya hadithi, hadithi aliyoipokea Abu Ayyub al-Ansari, ambao Abu Ayyub al-Ansari ni katika watu wa Madina, ndo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Makka akaenda Madina, ameshuka kwa huu Abu Ayyub al-Ansari. Qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa nahnu fil madinati, na fil hali sisi tuko katika mji wa Madina. Abu Sufyan ndio anaosema, akanena huyo Abu Ayyub al-Ansari, afwan, inni ukhbirtu, Mtume anasema mimi nimepewa habari an iri Abi Sufyana, kutoka kwenye msafara wa Abu Sufyan, annaha muqbilatun, kwamba msafara wa Abu Sufyan inaelekea Makka, imetoka Shami sasa inaelekea Makka. Hii ndiyo habari niliyopewa. Fahal lakum an nakhruja qibala hadhihi al-iri, Mtume akawauliza, hela munayo nyinyi uwezo wa sisi tukatoka tukaenda tukavamia msafara kama hule? Munayo nia? La'alla Allaha yughnimnaha, huenda Mwenyezi Mungu akatupatia ghanima na ngawira kutokamana na msafara kama ule. Mwasemaje, munayo nia ya kutoka kwenda kuvamia msafara kama huo? Qulna na'am. Abu Ayyub al-Ansari anasema masahaba wote wakasema ndiyo ya Rasulullah, tunayo nia ya kutoka kwenda kuvamia msafara. Twazungumza lugha hii, lakini lengo tumesema ni istirdadul mal, ni kuregesha zile mali waliopokonywa. Fakharaja, basi Mtume akatoka aliposikia jawabu ya masahaba wote wanasema naam. Wa kharajna ma'ahu, na sisi masahaba tukatoka pamoja na Mtume sallallahu wasallama wa baraka alaihim, kwamba lengo na shabaha ni kuelekea katika mji, ni kuelekea katika msafara kama ule, kwa lengo na shabaha kuvamia msafara kama huo. Sasa tumwacheni Mtume sallallahu alaihi wasallam aelekee katika mji wa, yani katika uwanja wa Badr kwa lengo na shabaha kuvamia msafara kama ule. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atoka katika mji wa Madina. Tunataka tuone ile istidad waliokuwa nayo Waislamu. Atadul muslimin, anasema kharaja almuslimuna ila Badrin, Waislamu walitoka wakawa wanaelekea katika uwanja wa Badr. Wa ammatuhum, na wengi wao katika wale masahaba, mushatun ala aqdamihim, ni wenye kutembea kwa nyayo zao. Bimaana masahaba wengi walikuwa wanatembea na mguu, hawana vipando. Angalia ile maandalizi chache waliokuwa nayo. Wakana maahum, na walikuwa pamoja na wao 70 ba'iran, walikuwa na ngamia au wanyama 70 peke yake, ngamia 70 peke yake. Yataaqabunaha kullu thalathatin ala ba'irin, kwenye kila ngamia moja walikuwa wakishirikiana masahaba watatu watatu. Yani bimaana mfano Sayyiduna Umar na Sayyiduna Abu Bakar na Sayyiduna Uthman wanashirikiana. Mfano huo tutaeleza wameshirikiana namna gani, wakawa wanashirikiana katika ngamia moja. Mfano Sayyiduna Umar anapanda mpaka sehemu fulani anashuka, anapanda Sayyiduna Abu Bakar anapanda mpaka sehemu fulani anashuka, akifika sehemu fulani anapanda Sayyiduna Uthman. Yani ikawa kila kwenye ngamia moja wameshirikiana watu watatu watatu. Fakana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa Ali ibn Abi Talib, na Sayyidina Ali karramallahu wajhahum, wa Abu Lubabata, na Abu Lubaba Ya'taqibuna ba'iran, Mtume Sayyiduna Ali na Abu Lubaba wakawa wanashirikiana kwenye ngamia mmoja. Hawa watatu wameshirikiana. Faqad akhraja al-Imam Ahmad fi musnadihi wa Ibn Hibban fi sahihihi bisanadin hasanin an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi iliyoelezwa na Sayyiduna Abdullah bin Mas'ud alinena, kunna yawma Badrin, tulikuwa siku ya Badr, kullu thalathatin, kila watu watatu, ala ba'irin, wakishirikiana juu ya mnyama mmoja. Kana Abu Lubabata wa Ali ibn Abi Talib zamilai Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, anasema Abu Lubaba na Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu wakawa ni washiriki wawili wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani Abu Lubaba na Sayyiduna Ali na Mtume Muhammad wameshirikiana kwenye ngamia moja. Qala Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud alinena, wa kana aqabatu Rasulillah, ikafika sasa ni wakati wa Mtume kupanda kwenye ule ngamia. Faqala, wale wawili washiriki wake wawili ambao kwamba ni Sayyiduna Ali na Sayyiduna Abu Lubaba wakamwambia Mtume Muhammad, nahnu namshi anka ya Rasulallah, sisi ya Rasulallahi tutatembea na mguu ya Rasulallah, panda wewe kwenye kipando, wacha sisi tupige mguu ya Rasulallah. Angalia ile adab na heshima waliokuwa nayo masahaba wa Mtume kwa Mtume Muhammad, kwa kiongozi wao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini angalia kiongozi wa kweli, kiongozi ambao kwamba anafaa kufatwa. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawambia yule Abu Lubaba na Sayyiduna Ali walipomwambia nahnu namshi anka, sisi tutatembea ya Rasulallah na mguu, sisi tutapiga mguu, wewe tembea ya Rasulallahi. Basi Mtume akawambia, ma antuma aqwa minni, nyinyi hamkuwa ni wenye nguvu zaidi kuniliko mimi. Yani bimaana nyinyi hamuna uwezo wa kupiga mguu na kutembea na mguu, hamuna uwezo zaidi wa kuliko mimi, hamuna nguvu kunishinda mimi. Wala ana biaghna anil ajri minkuma, wala sikuwa mimi nimetosheka na thawabu kuliko nyinyi. Sio kwamba ati mimi nimetosheka na malipo ya Mwenyezi Mungu kuliko nyinyi. Mtume akawaambia, pandeni nyinyi, wacheni mimi nipige mguu. Angalieni kiongozi, subhanallah. Mtume yuko tayari atembee na mguu, lakini wale washiriki wake wawili ambao kwamba ni Abu Lubaba na Sayyiduna Ali, wao wapande kwenye kipando ngamia kama yule, lakini Mtume akamwambia, wacheni mimi natembea na mguu kwa sababu mimi niko na nguvu kuliko nyinyi, na vile vile mimi natarajia zaidi, nahitaji thawabu na malipo ya Mwenyezi Mungu zaidi kuliko nyinyi. Lakini viongozi wa leo hawana tabia kama hii aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali hata si viongozi, ni viunguzi. Ukichelewa, ukicheza watakulisha mali ya haramu, wakuunguze na moto wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anawaambia wacheni mimi nitembee na mguu, alayhi salatu wassalam. Haya ndiyo malezi mazuri kwa kiongozi wa aliokuwa nayo, uongozi mzuri aliokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kiongozi gani leo wa kiserikali, wa kisiasa, yeye atembee mguu, lakini wenzake wale maraia wawe ndo wapande kwenye vipando? Au kiongozi gani yuko tayari akose yeye, lakini wenzake wale maraia wake wapate? Kisha anatuambia wakana Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu ya'taqibuna ba'iran. Sayyiduna Abu Bakar na Umar na Abdurrahman bin Auf na wao wakashirikiana kwenye ngamia mmoja, anapanda huyu akishuka, akipanda mwingine, wa hakadha. Wakana Hamza ibn Abd al-Muttalib, na alikuwa Hamza ibn Abd al-Muttalib wa Zaid ibn Harithata wa Abu Kabshata maula Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ya'taqibuna ba'ira. Na hawa watatu Sayyiduna Hamza na Sayyiduna Zaid ibn Haritha na Abu Kabsha, na wao wakashirikiana Kwenye ngamia moja ambao kwamba walikuwa huyu anapanda huyu, akishuka, akifika sehemu fulani anashuka, anapanda mwingine, akifika sehemu fulani anashuka. Sasa maandalizi ya masahaba ilikuwa ni chache sana, hata ngamia waliokuwa nayo ni ngamia 70 peke yake, ikawa wanashirikiana kwa kila ngamia moja watu watatu. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, wao na masahaba Mtume na masahaba wakatoka, wakawa wanaelekea katika uwanja wa Badr. Sasa ikafika mlango ambao kwamba ulamai wanasema isti'radu rasuli sallallahu alayhi wasallam ashabahum wa radduhu sighara. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwataka wale wakubwa wa kimasahaba watoke na kule kuregesha kwake wale wadogo. Tutafahamu haya maneno. Kharaja rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume alitoka, wa khayyama biaskarihi inda bi'ri Abi Inabata, akafika sehemu kwenye kisima ambacho kwamba ni maarufu inayoitwa Bi'ri Abi Inabata. Alipofika sehemu kama hiyo, hiyo ni kisima maarufu ambayo kwamba iko katika mji wa Madina. Alipofika sehemu kama hiyo, Mtume akawekea hema wale masahaba wake. Fa'arada ashabahum, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawazungumzia wale wa masahaba na akawadokeza kuhusu masala ya kutoka kuelekea katika vita vya Badr. Waraddahu man istasghara, na Mtume kuna watu alipoangalia wale masahaba, kuna vijana aliwaona pale katika wale watu katika masahaba, akawaona ni wadogo sana, kwamba hawa hawafai kuenda katika vita. Mtume akawaregesha. Wakana mimman radda, na alikuwa miongoni mwa watu ambao kwamba Mtume amewaregesha kwa sababu ya udogo wa umri wao, Usama ibn Zaid wa kwanza, wa Abdullah ibn Umara wa pili, mtoto wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, wal Bara ibn Azib wa tatu, wa Rafi' ibn Khadij wa nne, wa Usaid ibn Duhair wa tano, wa Zaid ibn Arqama wa sita, wa Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhum ajma'ina. Hawa masahaba wadogo katika umri ambao kwamba ni 7 na wengine wanasema ni 8. Wote Mtume akawaambia, nyinyi regeni, hamufai kuenda katika vita vya Badri kwa sababu nyinyi ni wadogo, nyinyi ni wadogo, hamufai kuenda. Imekuja katika riwaya al-Imam Ahmad katika musnadi yake bisanadin sahihin. Qala al-Bara'u, Bara'u ibn Azib, ambao kwamba Bara ni katika hawa watoto ambao kwamba Mtume amewaregesha. Yeye ananena Bara'u ibn Azib, istasgharani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliniona mimi ni mdogo akanifanya ni mdogo. Wa ana wa ibn Umara, mimi na kijana wa Sayyiduna Umar Abdullah ibn Umar, farudidna, tukaregeshwa na Mtume Muhammad yauma Badrin, siku ya Badr. Yani Sayyiduna Al-Bara ibn Azib na huyu mtoto wa Sayyiduna Umar anasema sisi tuliregeshwa katika vita vya Badr. Mtume akawatuambia nyinyi ni wadogo, hamufai kwenda vitani. Warudda Umair ibn Abi Waqas, na huyu Umair ibn Abi Waqas Mtume sallallahu alayhi wasallam na yeye akamwambia, na wewe hufai kwenda vitani, regea. Umair na sahaba ambao kwamba ndugu yake mmoja anaitwa Saad bin Abi Waqas. Saad bin Abi Waqas ni maarufu kwa sababu ni katika wale al-asharatul mubasharuna bil janna, katika masahaba 10 waliobashiriwa pepo. Sasa huyu Saad bin Abi Waqas alikuwa na ndugu yake mdogo wakati wa vita vya Badr, akaregeshwa na Mtume huyu Umair ibn Abi Waqas, ndugu wa Saad ibn Abi Waqas. Fabaka, yule kijana akalia, ambao kwamba ni Umair ibn Abi Waqas. Alipolia, faajazahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa ruhusa. Alipomuona yule analia, akamwambia ha, nenda maadamu walia. Wajua hata kuna wakati Kuna wakati inafika kuna kitu wamkataza mtoto wako, lakini ikawa yule mtoto ni mdogo, taban analia ile jambo ambayo kwamba umemkataza, basi ukimwona analia utampa ile kitu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Umair bin Abi Waqas, rudi, wewe ni mdogo, hufai kwenda vitani. Yule Umair bin Abi Waqas alipoambiwa arudi na Mtume Muhammad akalia. Mtume aliposikia kilio chake alia, kwa sababu na huyu mtoto anajua kwamba yeye anakwenda kufa, lakini hivyo hivyo analia kwa sababu ya Mtume amemkataza kwenda vitani. Mtume akamwambia nenda madamu walia. Qala Sa'd, msikilize ndugu yake Sa'd bin Abi Waqas akasema, raaitu akhi Umairan, nimemwona ndugu yangu Umair kabla an ya'ridhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kabla mtume kutudokezea masala ya kutoka lilkhuruji ila Badrin yatawara. Mtume amewakusanya masahaba, awachagua wale wanaokwenda vitani. Anasema nikamwona ndugu yangu Umairi anajificha kutokamana na maangalizi ya watu, ajificha. Fakultu, nikasema malaka ya akhi, ndugu yangu una nini, mbona wajificha? Sikiliza maneno ya mtoto kama huyu Umair bin Abi Waqas. Faqala, akanena, inni akhafu an yarani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mimi nachelea mtume asije akaniona, fayastasghirani, akaniona mimi ni mdogo, fayaruddani, akaniregesha katika mji wa Madina. Mimi nachelea mtume asije akaniona akaniregesha, kwa sababu hiyo ndiyo najificha. Wa ana uhibbu alkhuruja, na mimi napenda nitoke niende katika vita vya Badr. La'alla Allah yarzuquni shahadata, huenda Mwenyezi Mungu akaniruzuku shahada nikafa katika fi sabilillah. Angalia hii nia aliyokuwa nayo huyu kijana, subhanallah. Lakini ile hila aliofanya, mbinu aliofanya, mbinu wenyewe ni kule kujificha kutokamana na macho ya watu, haikumnufaisha. Fauridha ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akadokezwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani masahaba wakamchukua wakamwambia, ya Rasulullah, na huyu umri wake ni mdogo. Fastasgharahu, mtume akamwona ni mdogo. Faqala, mtume akamwambia yule Umair ibn Abi Waqas, akamwambia irji, regea. Fabaka Umairun, yule Umair akalia sana mtume alipomwambia rudi. Faajazahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume alipomuona yule Umair analia akampa ruhusa, akamwambia nenda kwenye vita. Qala Sa'dun, ndugu yake akasema, fakuntu aaqidu lahu hamaila saifihi min sigharihim, anasema nikawa namfungia ile panga yake, sehemu ile ya kushikilia namfungia kwa sababu ya udogo wake, hata hawezi kufunga ile panga kwa sababu Umair alikuwa ni mdogo sana. Umairi mtume akampa ruhusa, wenzake wameregeshwa, lakini alipoona ile nia ya ukweli na ukweli aliokuwa nayo Umair, mtume akamwambia wewe nenda. Umair akaenda katika uwanja wa vita vya Badr akapigana. Ulama wanasema waqutila Umairun radhiyallahu anhu fi ghazwati Badr, Umair akauawa katika vita vya Badr, wa umruhu 16 sana, fil hali umri wake ni miaka 16 peke yake. Kijana wa miaka 16 wa sasa, subhanallah, hali kwa sababu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Labda umemkataza, umemnyima shilingi 20 au 50 anapokwenda shule au anapokwenda madrasa ya kununua viazi, ndo atalia. Vijana wa leo hata salatu tarawih hawamjui Mungu wao na hawamjui Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini Umair bin Abi Waqas, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Umair, wewe hufai katika kwenda katika uwanja wa vita, kwa fupi rudi. Aliposikia maneno kama yale, Umair anatoa machozi, analia. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anamkataza. Huyu anajua anakwenda kufa, lakini amwambia ndugu yake, mimi sitaki kuonekana na mtume, huenda mtume akaniona mimi ni mdogo akaniregesha, na mimi nataka nife shahidi. Angalia vijana ambao kwamba wameleleka kuwa na mahaba ya dini, vijana walioleleka katika kumpenda na kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yasemekana Riwaya nyingine, sio hii riwaya, katika kuna sahaba mmoja nadhani ni Abdurrahman bin Auf ikiwa sijakosea, anasema katika vita vya Badr, anasema nilipokuwa nasimama sasa nataka niingie katika uwanja wa vita vya Badri, anasema kuliani mwangu alisimama kuna kijana mdogo alikuja, hii ni riwaya nyingine, alikuja akasimama kuliani kwangu, na kuna kijana mwingine na yeye alikuja akasimama kushotoni mwangu. Anasema yule kijana aliyokuwa upande wa kulia akaniuliza, Abdurrahman, huyu Abu Jahal ni gani? Yani ikawa Makureshi wako sehemu ya mbali wamepanga safu na Waislamu wamepanga safu. Sasa baada ya muda mchache, dakika fulani, vita itaanza. Anasema huyu kijana wa kulia akaniuliza, Abdurrahman, huyu Abu Jahal ni upi katika wale Makureshi? Abdurrahman anasema nikashangaa, kijana mdogo anataka kumjua Abu Jahal ni upi. Anasema nikamuuliza, kwa nini wataka kumjua huyu kijana, huyu Abu Jahal, kwa nini wataka kumjua? Anasema yule kijana akanijibu kwamba nimemsikia huyu Abu Jahal amemuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipokuwa anaishi katika mji wa Makka. Sasa nataka mimi niende nimuue mtu ambaye kwamba alikuwa akimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka kumjua. Anasema nikamuonyesha kwa mbali Abu Jahal. Anasema huyu kijana aliokuwa upande wa kulia pia na yeye akaniuliza, Abdurrahman, huyu Abu Jahal ni upi? Kwa sababu nimemsikia amemuudhi sana Mtume Muhammad katika mji wa Makka. Yule Abdurrahman akamuuliza, wataka kumfanya nini? Anasema nataka nimuue kijana ambaye kwamba, yani mtu ambaye kwamba alikuwa akimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka. Anasema huyu wa upande wa kushoto pia nikamwelekeza, nikamuonyesha Abu Jahal kwa mbali. Anasema tukaingia katika uwanja wa vita vya Badr, wakapigana wale vijana, wakapigana wakapigana. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika kibanda chake anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ili Mwenyezi Mungu awape nusra wale Waislamu walioingia katika uwanja vita vya Badr. Anasema mara wale vijana wawili wakaja mbio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia wa kwanza, akamwambia ya Rasulullah, laqad qataltu Aba Jahl, ya Rasulullah, mimi nimemuua Abu Jahal ya Rasulullah. Na wa pili akamwambia la ya Rasulullah, mimi ndio nimemuua Aba Jahal. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona wale vijana wanashindana, kila mmoja anasema mimi ndo nimemuua ya Rasulullah, mimi ndo nimemuua ya Rasulullah. Mtume akamwambia, hebu nyote munionyeshe panga zenu. Basi wa kwanza akamuonyesha panga yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaona upanga ina damu. Wa pili akamuonyesha upanga wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile pia upanga wake ina damu. Mtume akamwambia, kilakuma laqad qataltahuma, nyote mmemuua Abu Jahali, nyote mmeshirikiana katika kumuua. Angalia namna alivyohukumu. Lakini tunaona vijana walikuwa wanamtetea Mtume, wamemsikia Abu Jahal alikuwa anamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini waliposikia Abu Jahal wote wakaenda wakafanya bidii ya kummaliza huyu Abu Jahal. Sasa vijana wa zamani ni hao ndugu zangu, sio vijana wa leo wakikosa viazi wanalia. Vijana ambao kwamba mtu analia kwa sababu kuna msichana mmoja labda alikuwa ataka kumuoa, msichana yule ameolewa na mtu mwingine, analia, lakini halii kwa sababu amekosa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, moja katika ulama anaitwa Fahadul Islam anasema, abki ala juruhi umma, mimi nalia juu ya jaraha ya umma wa Muhammad, vidonda waliokuwa nayo, nyoyo zao kususua, hawana haja ya dini yao. La tajidu man yudawiha, huwezi kuwaona mwenye kutibu hizo jaraha. Jaraha, vidonda ya maasi tuliokuwa nayo sisi umma wa Muhammad ni ajabu.
Moja katika vidonda, sisi tunatoa darsa, wengine wasema ustadhi zungumza, sisi tutalala. Wewe zungumza, sisi tupe nafasi, tumeshukiwa na utulivu, acha sisi tulale. Anasema ummatun istamana dhiba, huu umma ni umma ambao kwamba umemwamini mbwa mwitu. Mbwa mwitu ni nani? Ni ule mzungu. Wasaddaqat annahu hamiha, na ni umma ambao kwamba imemwamini ule mzungu ndio mwenye kuwa hami. Leo mzungu akisema qala Allah, akisema basi sisi tunaona maneno ya mzungu ni qala Allah qala Rasulullah. Ya Mungu hatuna haja nayo, lakini ya mzungu ingekuwa haya tunaofanya sisi ni ya mzungu, basi msikiti haungelitosha hapa. Lakini ni ya mtume na ya Mwenyezi Mungu haina maana yoyote. Kisha anasema ummatun khalat masajiduha, ni umma ambao kwamba misikiti yake imekuwa tupu, imefaragika, hakuna watu. Washababuha mujtamian bil alafi amama laibiha, anasema lakini wale wabarobaro wa umma kama huu wa Muhammad wamekusanyika katika sehemu ile inaonyeshwa mpira, banda la mpira, wamejaa katika sehemu kama hiyo. Subhanallah, misikitini hakuna wabarobaro wanaosikiliza darsa, hakuna wabarobaro hata hizi sala tano wanazotekeleza, illa man rahima Allah, isipokuwa yule aliorahimewa na Allah. Lakini wengi hawaswali. Lakini ngoja kama kuna mechi ya Arsenal au Liverpool, utaona katika banda kama ile watu wamejaa na wengi ni Waislamu, si hata si hawa jamaa mala, ni Waislamu. Ummatun takhallaqat bi khuluqi aduwiha, huu umma ni umma ambao kwamba wamejipamba na tabia ya adui wake mzungu. Sisi leo tabia tunazozifuata ndugu zangu ni tabia ya mzungu. Wanasiyat khuluqa almustafa nabiyiha, na wamesahau tabia ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambao Mtume Muhammad ndio nabii wetu, lakini hatuna haja ya kujipamba na tabia aliyokuwa nayo Mtume Muhammad, bali tuwaona tabia zetu ni za kufuata wazungu, kuweka marasta, kuvaa vitu vingine kwenye mkono ambao kwamba hata si sunna. Abki ala banati umma, nalia juu ya banati ya umma wa Muhammad. Labisa thiyaba min alhayai yuriha, wamevaa nguo yenye kuwatoa kwenye haya. Subhanallah, leo ukipambana na binti wa Kiislamu, mwanamke wa Kiislamu hana haya hata kidogo, nguo aliovaa basi lau utachungulia vizuri utaona kila kitu, kila kitu umesimama sehemu yake utaiona. Kwa sababu gani? Wamevaa nguo hafifu ambayo kwamba haina maana yoyote katika Uislamu. Lakini mmoja anasema la ajaba fi ura nisai wa dhiqi malabisihinna, anasema si ajabu wanawake wakivaa uchi wakatoka nje ya nyumba zao wakavaa suruali zimewabana, zile buibui zimewabana ambazo kwamba zinaonyesha shepu zao. Asema si ajabu, bali alajabu annahunna kharajna fi buyutin fiha rijal, cha ajabu ni wale wanawake wametoka wamevaa vibaya wakatoka nje ya nyumba, filhali ndani ya zile nyumba kuna wanaume. Vipi mke wako anavaa vibaya anatoka nje? Vipi binti yako anavaa vibaya anatoka nje, filhali wewe uko ndani ya nyumba? Wajua maana yake mantiqiyan, mwanamke anapovaa vibaya akatoka nje, maana yake ataka kuambia wanaume, njoni munione vizuri kule ndani ya nyumba yangu niko na mume, lakini hana maana yoyote, hana maana yoyote. Sasa nataka nyinyi munione. Subhana Malik al-Quddus. Sasa lakini utaona kwamba hawa vijana walikuwa na nia ya Uislamu na kutetea Uislamu. Umair bin Abi Waqas anasema niliporegeshwa na Mtume nikalia sana. Mtume baada ya kuniona nalia akaniambia nenda. Huyu Umair bin Abi Waqas akaenda akapigana vibaya, lakini akapata shahada, na hii ni bakhti yake. Filhali ni kijana wa miaka 16 peke yake. Leo wazee wa miaka 80 hawana haja ya dini ya Mtume Muhammad.
Wako tayari wakae barazani, wapige stori, wacheze zile dirafu, lakini hawataki kusikiliza darasa, hawataki kusoma Al-Qur'anul Karim. Yule kijana wa miaka 16 apigana tena, anajua anakwenda kufa, lakini Mtume alipomregesha akamwambia, akalia. Mtume akamwambia, maadamu walia, nenda. Utaona subhanallah, kisa cha Badr, ulama wanasema ndani yake kuna vitu vingi sana, adab na ile himma waliokuwa nayo masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Nisome hadithi moja hapa inaonyesha zile himma ya masahaba na wao kwa wao kutakiana khairi. Akhraja al-Imamu Ahmad fi musnadihi wa Ibn Hibban fi sahihihi bisanadin hasanin an Mus'ab ibn Sa'd an abihi qala, alisema huyu Mus'ab, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam utiya biqas'atin, siku moja Mtumi aliletewa sinia, ndani ya ile sinia kuna chakula. Faakala minha, Mtume akala ile chakula. Fafadhalat fadhalatun, lakini kuna kibaki kilibakia katika ile sinia. Bimaana Mtume ameletewa sinia ya chakula, akala, hakumaliza ile chakula. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema kupitia ile muujiza aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, yajiu rajulun min hadha alfajji, atakuja mtu kutokamana na hii njia iliyokuwa pana. Yani alfajju ni njia, lakini sio kiinjia, njia pana. Anasema atatokea mtu katika hii njia, yaakulu hadhihi alqasa'ata au hadhihi alfadhalata, atakula hii chakula kilichobakia, wa huwa min ahli aljanna, huyo mtu ni katika watu wa peponi. Yani Mtume anasema amekula chakula, chakula ikabakia. Mtume amekaa na masahaba akawaambia atatoka mtu katika hii njia atakula hii chakula nilobakisha, na huyo mtu ni katika watu wa peponi. Qala Sa'd, Sa'd akasema, na Sa'd ni nani? Ni yule ndugu yake, ni yule aliouawa katika vita vya Badr, Umair ibn Abi Waqas, kijana wa miaka 16. Wa kuntu taraktu akhi Umairan yatawaddau, na mimi nimemwacha ndugu yangu Umair katika sehemu fulani anatawadhi, natarajia atakuja. Qala, akanena, faqultu, nikanena, huwa Umairun ya Rasulullah, huyo ambaye kwamba atajitokeza na hii njia ni ndugu yangu Umairi, kwa sababu nimemwacha yuatawadhi, sasa atakuja sasa hivi. Mtumi yule Saad akasema, huyo ya Rasulullah ni ndugu yangu Umair. Lakini qala, akasema, jaa Abdullah ibn Salam faakalaha, alotokea yani ile qadari ya Mwenyezi Mungu imemtangulia Umair, akawa si Umair. Alokuja akala ile chakula filhali yeye ni mtu wa peponi, alikuwa ni Abdullah ibn Salam. Abdullah ibn Salam, ulama wanasema kisa chake ni refu, siku nyingine tutaeleza kisa chake na ni kitamu sana. Wanasema awwalul yahudi islaman, Myahudi wa kwanza alioingia katika dini ya Uislamu alikuwa ni Umair bin, yani ni Abdullah ibn Salam, Myahudi wa kwanza kabisa. Mtume alipofika mji wa Madina, kwa sababu Mayahudi walikuwa ndani ya mji wa Madina na sehemu zingine Khaibar, lakini ndani ya mji wa Maka hakuna Mayahudi. Sasa Mtume amefika ndani ya mji wa Madina, mtu wa kwanza wa Kiyahudi aliokuja akatamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah alikuwa ni Umayr, yani Abdullah ibn Salam. Yeye ndo akaja akala ile chakula alotokeza. Sasa hapa tunaona kwamba Saad ibn Abi Waqas alikuwa anamtakia mazuri ndugu yake. Hayo ni mambo ambayo kwamba tumependa tuzungumze kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akawachagua masahaba fulani waende katika vita na akawaregesha watoto wadogo, lakini kuna mmoja alimuona nia yake ni ya ukweli na anataka apate ushahidi katika vita vya Badr. Mtume akamruhusu, nayo si mwingine ni Umair ibn Abi Waqas, akamwambia wewe nenda. Nimalize, naona wakati pia umeenda, lakini kitabu ni kirefu. Tawzi'ul qiyadat, kugawanya uongozi. Mtume maisha yake ilikuwa haendi hivi hivi holela holela. Mtume alikuwa akienda kwa mpangilio sana. Hata katika uwanja wa vita vya Badr, Mtume alikuwa akizigawanya zile uongozi. Anasema bendera iliyokuwa kubwa kabisa Alimpa sahaba ambaye kwamba anaitwa Mus'ab bin Umair, yani ile bendera ya vita ambayo kwamba iliyokuwa kubwa zaidi, ambayo kwamba majeshi wote wanakuwa chini ya ile bendera. Mtume na bendera kama ile ilikuwa ni nyeupe, Mtume akampa Mus'ab bin Umair. Na anasema akagawanya jeshi ya Waislamu waliotoka wakaenda wakapigana vita vya Badri, akawagawanya katika mapote mawili au mafungu mawili. Kuna katibatul muhajirin, kuna jeshi la muhajirina au pote la muhajirina, akawagawanya muhajirina. Baada ya kuwagawanya muhajirina, bendera ya muhajirina Mtume akampa Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Bendera kubwa ya vita aliopewa ni Mus'ab bin Umair, na Mtume akawagawanya mapote mawili wale Waislamu, kikundi cha muhajirin ambao kwamba wametoka Makka na kikundi cha maansari ambao kwamba ni watu wa Madina. Lakini aliopewa bendera katika muhajirin ni Sayyiduna Ali, na aliopewa bendera katika wale maansar ni Saad ibn Muadh, ndo aliopewa bendera. Wajaala rasulu sallallahu alayhi wasallam, na Mtume akajalia Az-Zubair ibn al-Awwam, huyu Zubair ibn al-Awwam katika al-asharatu al-mubashirina bil janna, ala al-maimana, akamjalia upande wa kulia. Hii jeshi sasa iko upande wa kulia, akamweka Zubair ibn al-Awwam, upande wa kushoto akamweka Al-Miqdad ibn Amr, na nyuma ya jeshi, kwa sababu hii jeshi lataka kusutwa na huyu mtu awe huyu ambaye kwamba atawekwa nyuma ili awahifadhi Waislamu wasishambuliwe kwa nyuma, na yeye awe ni mwenye kuwasuta wale majeshi awapeleke katika uwanja wa vita vya Badri. Alifanywa ni Qais ibn Abi Sa'sa'ata, akajaliwa ni huyu Qais ibn Abi Sa'sa'a. Lakini ulama wanasema wadhallat alqiyadatu al'amatu fi yadi rasuli sallallahu alayhi wasallama kaqaidin a'la liljaish, lakini uongozi mzima ikabakia ni ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ila hizo kazi Mtume amezigawanya tu, akajalia Mus'ab bin Umair atashika bendera ya Waislamu wote, upande wa Muhajirina ni Sayyiduna Ali, upande wa Ansari ni Sayyiduna Saad bin Muadh, upande wa kulia ni Az-Zubair ibn al-Awwami, na upande wa kushoto ni Al-Miqdad ibn al-Ausi, na upande wa kushoto ni Qais ibn Abi Sa'sa'ata. Lakini uongozi mzima ikabakia ni ya Mtume Muhammad. Mfano wake hata leo twaishi hivyo sisi. Haijaanza wakati wa yani hata imeanza kitambo, lakini hata hizi silsila bado sisi tuwafuata. Mfano leo utamuona Uhuru ndio rais, lakini apeana yani kazi fulani au waziri fulani anafanya yani waziri wa elimu anamfanya ni mtu fulani, waziri wa maji anamfanya mtu fulani, waziri wa utalii anamfanya mtu fulani, lakini uongozi wote uhakika ni yake yeye. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akagawanya hizi kazi, lakini ikawa bado yeye ndio amiri mkubwa na yeye ndio kiongozi mkubwa katika hiyo vita kama hiyo. Lakini sasa masahaba wanatembea wakawa wanaelekea katika uwanja vita vya Badr. Mtume akawaona wale Waislamu akawasikitikia sana. Kwa nini? Akawaona nguo zao zimechakaa, nguo zao zimeraruka, wengine hata viatu hawana, wacha kipando, hata viatu hawana. Hawa watu wametetea dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaona wale watu nguo zao zimechakaa na wako katika watembea mguu chuma, akamwambia Mwenyezi Mungu, akawaombea Mwenyezi Mungu, Allahumma innahum hufatun, ya Rabbi, hawa wako mguu chuma, fahmiluhum, wabebe ya Allah. Allahumma innahum uratun, ya Rabbi, wao hawa wako uchi, faksuhum, wavishe ya Rasul, ya Allah. Allahumma, ewe Mola, innahum jiaun, hakika hawa wana njaa ya Rasulullah, faashbi'uhum, washibishe ya Allah. Sayyiduna Abdullah ibn Amr anasema fafataha Allahu lahu yawma Badr, Mwenyezi Mungu akamfungulia mtume siku ya Badr. Fanqalabu, wakagauka. Hina nqalabu, pale walipogauka sasa washamaliza vita vya Badr, wakawa wanagauka wanaelekea katika mji wao, wanarudi katika mji wao wa Madina.
Wama minhum rajulun illa waqad rajaa bijamalin au jamalain, hakuna mtu yoyote katika wale masahaba waliokwenda wakapigana vita vya Badr ila kila mmoja amerudi na ngamia mmoja au ngamia wawili, kwa sababu ile baraka ya dua ya Mtume sallallahu wasallama wa baraka alaihim, na wakapata nguo na vile vile wakashiba, kwa sababu kawaida mtu anapokwenda katika vita anabeba chakula, anabeba nguo. Sasa walipokuwa wale Makureshi wameshindwa, wakaacha kila kitu kwa Waislamu. Wallahi wakati imemalizika, lakini bado maudhui yetu ni marefu. Naomba dakika 5 nimalize, ruhusa. Tayeb. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko njiani aelekea katika uwanja wa Badr. Sayyidatuna Aisha, hadithi iliyopokelewa na alimamu Muslim, anasema Mtume akatoka yuelekea katika uwanja wa Badr. Alipofika sehemu inayoitwa Biharratil Wabara, alipofika hapa Harratul Wabara, kuna mtu alikuja akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu mtu ajulikana ni shujaa sana, lakini si Muislamu, lakini ajulikana yani ana jura. Jura ni nini? Jura, akitaka kufanya mambo afanya mambo bila kurudi nyuma. Bimaana akiingia katika uwanja wa vita hajali, yeye ni kupigana tu. Sasa huyu mtu akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale masahaba wote walipomuona wakafurahi. Kwa nini wamefurahi? Kwa sababu huyu kweli si Muislamu, lakini wamemuona lengo aliyokuja nayo, anataka kuja kuwasaidia Waislamu. Masahaba wote walipomuona wakafurahi. Basi yeye alipokuja kwa Mtume akamwambia Mtume Muhammad, mimi nimekuja nikufuate na nipigane na wewe nikusaidie katika vita. Mtume alimuuliza suala moja, tu'minu billahi wa rasuli, wewe wamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake? Yule akamwambia simwamini Mwenyezi Mungu wala simwamini mtume wake. Mtume akamwambia haba surudi, farji rudi, falan asta'ina bimushriki, mimi sitotaka msaada kabisa kwa mushriki aina yoyote. Rudi pale ulipotoka, sina haja kutaka usaidizi kwa mushriki, kwa kafiri. Ule mtu akaondoka. Masahaba wakaendelea kutembea, msafara ni mrefu. Sayyidatuna Aisha anasema paka idha kunna bishajara, tulipofika sehemu moja ikawa kuna mti tukaegesha hapo. Yule mtu akarudi tena mara ya pili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia vile vile, ya Muhammad, mimi nataka nikufuate nikusaidie katika vita. Mtume akamuuliza ile ile suala la kwanza, akamwambia wewe wamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake? Akamwambia simwamini Mwenyezi Mungu wala mtume wake. Mtume akamwambia rudi, falan asta'ina bimushrikin, sitotaka msaada kwa mushriki aina yoyote. Ule mtu akaondoka mara ya pili, akaenda. Masahaba wakaendelea na safari. Sayyidatuna Aisha anasema tukafika sehemu inaitwa Baida, na Baida ni sehemu ambayo kwamba iko baina ya mji wa Madina na Makka. Tulipofika hapa mara ya tatu, ule mtu akarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza, akamwambia tena Mtume Muhammad, nataka nifuatane na wewe nikusaidie katika uwanja wa vita. Mtume akamuuliza ile suala tena, je, wamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake? Akamwambia la. Mara tatu afwan, akamwambia ndiyo, mimi namwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Yaani kana kwamba mara ya kwanza na mara ya pili alikuwa na shaka, huyu kweli ni mtume? Na kama si mtume atataka usaidizi kwa mtu asokuwa juu ya dini yake. Lakini alipoona ule msimamo wa mtume na huyu kweli ni mtume, alipoulizwa na mtume mara ya tatu, wamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake? Akasema ndiyo, namwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume akamwambia ha, sasa twende tukapigane, twende katika uwanja vita vya Badri utusaidie. Hapa nimalize, hii ni nukta ya mwisho. Ulama wanatuuliza, je, Muislamu Anafaa, yani sheria ya Uislamu inamruhusu Muislamu atake msaidizi kwa asokuwa Muislamu? Ulama wamegawanyika katika mapote mawili. Wa kwanza, jamaatu min alulama wanasema mutlaqan, wakati wowote, saa yoyote, siku yoyote, Muislamu hafai kutaka usaidizi kwa kafiri, kwa mushriki. Na wakatoa dalili. Dalili walioitoa ni huyu mtu kama huyu ambaye kwamba alipotaka kumfuata mtumi, mtumi akamuuliza swala, je, wewe muamini Mwenyezi Mungu na mtume wake? Yule akamwambia mimi simwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Alipojibu jibu kama hili, yule akajibiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia falan asta'ina bimushrikin, mimi sitotaka usaidizi kwa mushriki aina yoyote. Sasa wakatoa hii dalili kwamba mtu hafai kutaka usaidizi kwa kafiri. Na ulama grupu ya pili wakasema sisi Waislamu yafaa tutake usaidizi kwa makafiri, lakini wakatuwekea sharti mbili. Sharti ya kwanza wanasema an yakuna fil muslimina qillatun, iwe wale Waislamu wana uchache. Yani mathalan Waislamu wanakwenda kupigana na makafiri, lakini wale Waislamu wako wachache na wale makafiri wanaokwenda kupigana na wao wako wengi. Sasa wanasema ikiwa Waislamu wanayo uchache wa watu na ikawa wana haja ya kutaka usaidizi, wakawa na haja ya kuwataka watu wengine ili wawasaidie katika vita, basi wanasema inafaa wakati huo watake usaidizi kwa watu wasiokuwa Waislamu. Hii ni sharti ya kwanza. Na sharti ya pili wanasema an yakunu mimman yuthaqu bihim, wale watu ambao kwamba sisi tunataka kwenda kutaka usaidizi kutoka kwao, wale makafiri ambao kwamba sisi tunataka usaidizi kutoka kwao, wawe ni watu wanaoaminiwa, wawe ni watu ambao kwamba wana ukweli, wasiwe ni watu warongo. Hii ndiyo sharti ya pili walioweka. Lakini kuna sharti la tatu ambao kwamba ulamai wengi sana hawakulitaja, nayo wakasema sharti la tatu ambao kwamba ulama wameashiria, wanasema kwamba yule ambaye kwamba sisi tunakwenda kwake tunataka usaidizi kutoka kwake, sharti awe kinyume na wale ambao kwamba sisi tunaenda kupigana na wao, kinyume na kusudia upande wa dini. Yani mathalan sisi ni Waislamu tunakwenda kupigana na Mayahudi. Tunapokwenda kupigana na Mayahudi tukawa twataka usaidizi kwa asokuwa Muislamu. Sasa sharti waliotuwekea wanasema kwamba yule ambao kwamba tunataka usaidizi kutoka kwake atusaidie katika vita, awe lazima asiwe Myahudi, labda awe ni Mjusi katika wale wanaoabudu moto, awe labda ni Manasara ambao kwamba Manasara wako kinyume na Mayahudi, au yani pote lingine lolote la makafiri. Yani sharti wasiwe katika dini moja. Yani hatuwezi tukataka usaidizi tunaopigana na wao ni Mayahudi, na huyo ambao kwamba tunataka usaidizi kutoka kwake akawa na yeye ni Myahudi, la, awe labda ni Mjusi, awe nani, lakini tusitake msaidizi kwa mtu ambao kwamba lau tutataka usaidizi kwake anaweza kutuathiri baadaye, kwa sababu tunakwenda kupigana na wao ni Mayahudi na sisi tukamtaka Myahudi mathalan, ala sabili almithal. Hawa wametuwekea dalili. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipofika katika ghazwatu Hunain, alikwenda kwa Safwan ibn Umayya, alikuwa wakati huu hajasilimu, alikuwa ni kafiri. Vita vya Hunain kwa watu wanaitwa Mahunain walikuwa na maandalizi makubwa sana katika vita, walikuwa wengi na silaha zao ilikuwa ni silaha kubwa kubwa. Waislamu walikuwa ni wachache, hata silaha hawakuwa na ukubwa wa silaha. Mtume akaenda kwa kafiri. Kafiri ni nani? Ni Safwan ibn Umayya katika mji wa Makka. Akataka usaidizi kutoka kwake, akamwambia nisaidie na zile dhuruu, ngao ambayo kwamba itatuhami sisi katika vita na silaha, ili tupigane katika vita kama hii ya Hunain.
Sasa wanasema kwa hii dalili ya kwamba Mtume alitaka usaidizi kwa Safwan ibn Umayya na Safwan ibn Umayya ni kafiri, wanasema vile vile na sisi tunapokuwa na haja tunaweza kutaka usaidizi kwa asokuwa Muislamu. Kama hii dalili waliotoa wote wako sawa, wa kwanza na wa pili, kila mmoja amesimama na dalili. Inshallah, naona leo nimerefusha, twaomba msamaha, kisa ilikuwa ni refu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wal afwa minkum.